Alright, sir. Karibu sana. This is Manuu Media. Watu wananiuliza hapo, kwa nini una market sana ama una reporting sana hizi vitu? Yo, this on my side it's a content. I want to be paid by YouTube. Kwake anafunza Wakenya ama watu binadamu umuhimu wa dunia yake. So msiweke emotion sana. Yes, karibuni sana. Chief.
Yes bro.
This is Friday.
Hii ni Friday.
Leo ni worship day.
Leo ni siku ya worship na pia ni siku ya initiation day.
Kuabudu. Initiation day. Sasa kama hii, hebu onyeshana hii.
Hii ni bag iko na tools zangu hapa za temple, maforms na pia tools za chama ziko hapa.
Zimejazwa maforms. Ah. So all the secrets of this world iko kwa hii bag.
Ah, yangu.
Secrets zako.
Zangu za chama ziko kwa hii bag.
Unakuwa na PA huko ndani?
Wapi kwa nini?
Kwa temple.
Hakuna PA, but kuna secretary yuko.
Wako. Wako personal ama wa temple?
Wa temple.
Sasa ukifika huko unasema wanakupatia your procedure.
Nikifika temple kuna place ya changing, ya kuchange. So nikiingia temple kuna mahali nitaenda nitachange, nivae magwanda kama hivi nimevaa, nidunge suti yangu mzuri ya black, alafu sasa naacha huko bag, sasa naingia, naacha hii ka briefcase, sasa naingia kwa temple, sasa mahali tunakaa tukifanya ibada zetu.
Sasa ukiingia huko kitu ya kwanza unafanya nini? Kuna sanamu hapo unainamia kwanza?
Hakuna sanamu huko. Sasa hizo ni za ndani huko bana, hizo sasa hizo ni za wanachama Hizo ni za ndani bana.
Hadi hizo ni za ndani hizo.
Unajua Freemason sio siri, ama hata mimi kukuja nikisema mi ni mwanachama wa Freemason sio siri, but unajua ndani saa kuna za ndani siwezi kwa, mnajua huwa nakubali ujue vitu tu zenye unaweza jua.
But kuna siri. Bro, sasa historia ya shetani wewe unaielewa aje?
Bro,
Ni sisi hatuelewi ama ni nyinyi mnaelewa aje?
Ni nyinyi hamuelewi.
Sisi Wakristo hatuelewi.
Hamuelewi. Na mimi naweza uelewesha vizuri kuhusiana na shetani. Na wewe mwenyewe wote ukiangalia deep utaona na make sense. Hata yule mtu anatutazama, kama utanisikiza kwa makini utanielewa ile kitu ambayo ninayo sema.
Anzia the creation huko, the fall of man.
Unaona? Shetani walikuwa marafiki sana na Mungu. Very friendly kabisa. Na shetani alikuwa na power mingi kushinda Mungu.
Kushinda Mungu?
Shetani alikuwa na power kushinda Mungu. Unaona? So wakawa wanabishania mbinguni. But shetani naye akawa mjanja. Kwa sababu alikuwa anafikiria zaidi kushinda Mungu.
Kwa serious bwana.
Shetani, nakwambia ukweli. Shetani sasa kuwa mjanja, shetani wote walicreate. Wote walicreate binadamu, Adam na Eve.
Shetani.
Hiyo ni plan yao wawili, Mungu na shetani.
Oh, the creation, hiyo plan. Shetani alikuwa kwa hiyo plan.
Alikuwa kwa plan. Si kamiti ya Mungu.
Alitokwa, eh? Alirukwa.
Alikuwa na akili mingi, yeye ndiye alikuwa na akili kushinda Mungu bana.
Alioshwa.
Sasa shetani hakuoshwa. Unajua sasa alikuwa mjanja. Akasema yenyewe sasa Mungu hatuwezi shinda tukibishania hapa.
Heaven.
Heaven, we baki huku acha mimi niteremke chini.
So hakutupwa.
Shetani hakutupwa. Hiyo sasa ni waligeuza kwa maandiko.
Waligeuza story.
Waligeuza story kwa maandiko. Unajua ndio maana unaonanga vitu mingi zinaongelea opposite about shetani. Unajua anything inasemwa mbaya kwa shetani na kuanga mzuri. Sasa acha nikuambie, shetani akakuja kwa dunia. Na sikulikuwa na Adam na Eve. Alafu vile alikuja, hao watu walikuwa wanaishi tu. Ndio sasa shetani mkaanza kumsikia hapo sasa.
Unaelewa story ya Adam na Eve? Walikuwa wameumbwa, si ndio? But hawakuwa wanajuana.
Nani hakuwa anajuana?
Si Adam hakuwa anajua Eve.
Hakuwa anajua Eve.
Ah, walikuwa wanajuana physical, lakini sasa unajua kuna kitu namaanisha, utakuja kunielewa.
Oh, yeah, okay. Nimekuelewa.
Sasa shetani vile alikuja kwa dunia akasema lazima, kwa sababu yeye ameunda hii dunia, yeye anataka sasa kubuild. Najua ilikuwa tu miti, kulikuwa tu miti, msitu. Shetani akasema sasa anataka kujenga dunia, na kujenga dunia lazima watu wazaane. Sasa ndio shetani akaita Eve akamwambia kuja, unajua mnakaa lakini kuna mahali hamfanani na mwenzako.
Anamwambia Eve.
Kuna mahali hamfanani. Hivyo akasema wapi? Shetani akamwambia mko tofauti. Na obvious mwanamke na mwanaume wako tofauti. Sasa shetani akaambia Eve, enda pea Adam, enda muonjeshe.
Shetani akamwambia Eve enda muonyeshe Adam.
Hiyo matunda yenye wanasema Eve alipea Adam
Ni jaba.
Si jaba, lakini unajua huwezi sema direct juu ya watoto, unajua labda.
Iligeuzwa.
Lakini sasa ilikuwa tendo la ndoa. Sasa wacha nitumie hiyo lugha ndio nielewe vizuri.
So akamwambia Eve sasa nataka umpe kijana.
Enda pea, enda peana. Asi hivyo akakuja kwa Adam akamwambia Adam, kuna kitu shetani ameniambia, lakini nikiangalia ina make sense. Mbona uko tofauti na mimi? Adam pia akashtuka, na kweli
Kuna tofauti.
hebu ingiza hapa.
Bro, kuwa serious.
Nakwambia ukweli. Ah, niko serious. Nakwambia ukweli bro. Sasa Adam naye ni nani? Si akashiriki tendo venye aliambiwa na Eve. Sasa hapo ndio akapata ujauzito, si ndio?
Eve. Okay.
Eve akapata ujauzito na watu wakaanza kuzaana.
Sasa Mungu akajam.
Sasa after eh?
Okay, after kuzaa.
Sasa unaona after wamefanya hivyo, sasa Mungu naye akaona hii idea ya shetani, shetani ni mclever. Akaona huyu jamaa kwani amefikiriaje hii kitu bana?
Mungu anasema
Mungu akasema huyu jamaa amefikiriaje hii kitu, akataka kupunish
shetani
kina Adam na Eve, lakini sasa shetani naye ndio mtawala wa dunia. Akasema shetani anamzidi Mungu kwa kufikiria. Unaona, so Mungu aliona hii idea itafanya watu wataongezeka huko wakuwe wengi, na wakikuwa wengi hawatanifikia mimi. Na shetani naye hiyo plan alikuwa ashaiweka na iko, si ndio? Mungu akaangalia akaona, au shetani hata nikianza kubishana naye sitawezana naye. Akasema sawa, zaeni mkaongezeke.
Kwa hii dunia.
Zaeni muongezeke. Na shetani ndio sasa akapata maarufu sasa, kwa sababu hata yeye pia hangejenga dunia akiwa peke yake, alikuwa anahitaji watu. Sasa ndio Adam na Eve wakaanza kuzaa. Unaona? So unaona hata saa hii unajua kuna watu wanakujanga wananiuliza ati chief, wewe unamuongeleleanga Mungu vibaya na Mungu amekuumba. Uone unafanya makosa utaenda kwa moto.
So Mungu hakukuumba wewe.
Mimi sikuumbwa, mimi nilizaliwa. Wewe uliumbwa ama ulizaliwa?
Nani aliniweka life?
Eh?
Okay, si nilizaliwa life.
Life?
Okay, what can I
Unaona budako alipatana na Masako akamkatia, wakakubaliana, wakakuja
Na kukatiana tena ni ya shetani.
Si ni mistari bana, unajua shetani ako na maneno tamu tamu. Sasa Masako akaingia box, wakakuja Wakashiriki tendo la ndoa. So wewe ni product sasa ya baba yako.
So hakuna mahali Mungu anaingilia hapo.
Mungu anaingilia wapi? Hakuna mahali Mungu anaingilia hapo. Wewe unaweza pata mimba kama hauja, okay, kuna mtu anaweza pata mimba kama Kuna inawezekana?
Hajafanya sex.
Haiwezekani. Hata wewe unajua haiwezekani.
But that's literally, bro. But sasa that is like, okay, I think si life huanzianga spiritual then kuja physical.
Sasa unajua ndio maana sasa nyinyi wa Kristo mna believe hivyo.
Tunapoteaka hapo.
Sasa hapo ndio mnapoteanga. Unajua sisi
But bro, Satan is spirit.
Eh?
The Satan is spirit.
Sio spirit bana. Shetani sio spirit. Shetani is a, sijui nitakuelezea but sio spirit. Unajua nyinyi ndio mna believe kwa spirit. Unajua okay, mimi wewe una believe kuwa uko na miili mbili, si ndio?
That's soul and me.
Yenye sasa wewe soul ni soul ndio inaendanga ama spirit?
Inaenda kwa Mungu.
Sasa soul yako itaenda kwa Mungu, mwili yako itabaki. Na sisi wana Freemason huwa tuna believe binadamu wako na roho mbili. Na hizi roho mbili kuna ya nje na kuna ya ndani. Ndio maana unaonanga sometimes unaweza taka kufanya kitu, unasikia kuna roho zinabishana, ingine inasema fanya, ingine inasema usifanye.
Instinct. Inakwambia
Unaona? But ikifika time ukikufa, hizi zote mbili zinakufa, hazina uhai. Ndio maana sisi ukikufa life yako imefanya nini? Imeishia hapo. So unaona bro, shetani ndiye alifanya watu wazaane, na shetani ndiye alileta hii utamu yenye wanaume wanatafuta kwa wanawake na wanawake wanatafuta kwa wanaume, imeletwa na shetani. Vitu mzuri mzuri zenye ziko kwa hii dunia zimeletwa na shetani. Unaona? Hata ile wakati Yesu sasa amezaliwa, unajua historia ya Yesu, acha nikuambie in reality. Unajua sasa mimi sitaki kukuambia venye wewe unajua, nataka kukuambia in reality.
Reality. Ya Yesu.
Unajua Joseph alikuwa carpenter, si ndio? Na walikuwa kwa village. So Joseph akakrashia Mary, wakachumbiana.
Ya
Wakachumbiana. Sasa kuchumbiana, kwa sababu hii ni kitu shetani alileta, Joseph si akaonja. Na unajua sasa kuna rules za village, kuna zile sheria zilikuwa kwa village, kuna laws. Sasa hiyo village ilikuanga ukipatikana uko na mimba na haujaoleka, ilikuwa umefanya makosa ingine kubwa sana yenye hata unafaa kuuawa. Sasa Mary, Joseph venye alionja Mary akapata mimba. Sasa wao wawili ndio walikuwa wanajua, kabidi wakae. Joseph akaleta hiyo idea. Sasa wewe itabidi useme si mimi nimekupea mimba. Umelala, Roho Mtakatifu akakuja akakuambia utapata ujauzito.
Joseph aliunda hiyo story.
PR. Alicheza hiyo PR vizuri.
Joseph alikuwa sharp boy, eh?
Alikuwa sharp boy, eh. Sasa si Mary pia anajua hiyo story. Hey, akasema atacheza nayo juu alikuwa anaona pia nayo kitawaka itakuwa mbaya. Sasa akacheza nayo. Akasema hivyo the same venye Joseph alimwambia. Sasa si Yesu akazaliwa, so si wakajaribu kufunika hiyo story. Sasa wacha ndio tukate story short. Wakati Yesu alikuwa sasa anaishi, maisha yake ilikuwa sawa, si Yesu alikuwa anaishi maisha ya kuteseka, si ni ukweli? Hadi alizaliwa kwa zizi la ng'ombe, yaani kulikuwa umaskini kabisa.
Kwa nini alikuwa anateseka?
Si jamii umaskini.
Okay.
Umaskini ilikuwa imewatawala. Sasa na Yesu naye walikuwa sasa wako na hiyo familia yao, walikuwa na nia kumpinga shetani. Na shetani hakuwa na shida na wao, alikuwa amewaachia waishi tu.
Waishi tu.
Waishi tu kwa sababu si we ni unajua shetani uzuri wake yeye hakulazimishi umfuate.
Wewe ukitaka kumfuata, mfuate. Uishi vizuri. Wewe ukitaka kuishi hivyo, ishi hivyo, wewe teseka. Bora as long as uko kwa dunia yake. Hananga ubaya na mtu.
So shetani akaachia Yesu akamwambia, wewe ishi tusumbuane.
Waishi tu hiyo ishi tu maisha ya kuteseka hiyo. Sasa Yesu akateseka. Sasa kuna siku Yesu akiwa mzima tu, mtu mzima, akawa anatembea kwa milima huko, njaa imemuuma sijui 40 days. Njaa imempeleka mbio.
Hakuwa na kitu kabisa.
Shetani akamhurumia. Akuja akaona, Yesu, njaa inakuuma na mi niko na chakula, mi niko na mali. Suniamini tu, nikubali. Alafu mi nimekuona at least wewe ni mclever kidogo, kwa sababu hata wazazi wako walikuwa clever, wakajaribu kufunika kidogo.
Anamwambia kuja nikuingize kwa cabinet.
Kuja sasa uingie kwa cabinet yangu, nikupe hii mali yote. Akampeleka kwa mlima juu, akamuonyesha mali yote. Unaona sasa, dhahabu, manyumba, magari, pesa. Yesu akaonyeshwa. Unajua Yesu alikataa. Yesu alikataa.
Kwa nini alikataa?
Kwa sababu unajua sasa yeye alikuwa na belief zingine, ameweka imani yake ati yeye ni mwana wa Mungu na Mungu amsaidii. Unaona? Unajua sasa yeye akikua, si obvious akikua wazazi wake hawangemwambia ati ilikuwa hivi na hivi na hivi. So waliendelea tu kusema we ni spirit, we ni Mungu, hakuna mambo ilifanyika. Sasa Yesu akabelieve pia yeye ni mwana wa Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu. So yeye akabaki hivyo kuwa yeye ni mwana wa Mungu.
Lakini alikuwa anadanganywa.
Alikuwa anadanganywa, of course alikuwa anadanganywa. Na hata sasa wakati alikuwa njaa, shetani akikuja akamwambia mpe mali, Yesu akakataa. Si aliendelea kuteseka? But angekubali mali, angeishi maisha mzuri sana, hata familia yake ingeishi vizuri.
Baadaye alikufa akakuwa sacrifice.
Sasa Yesu alikuja, Yesu alikuja akaanza sasa kueneza sasa injili za uongo, sasa kudanganya watu.
akakuwa on the cross, crucified.
Akaanza sasa uongo bana. Anakuja huku
Akaspecialize na uongo.
Sasa Yesu ana preach sasa mambo ya Mungu na hapa ni kwa shetani. Dunia ni ya shetani. Na anakuja hapa sasa na kuweka watu sasa mavipindi, ma PR. Sasa ndio sasa wale Wafarisayo wakasema huyu mtu huyu anapoteza watu.
Wafarisayo. Anatuharibia.
Na sasa ndio si anasema yeye ni mwana wa Mungu. Sasa wacha sisi juu Wafarisayo walikuwa wanajua hiyo ni kipindi walipiga. Wakasema huyu sasa wacha tuone kama Mungu huyo baba yake huyo atamuokoa. So wakashika yeye wakapiga unyo unyo. Wakadunga mikuki wakamsulubisha.
He resurrected.
Sasa unaona vipindi hawakuchoka nayo. Sasa ndio unaona ile kwa ile
Alikuwa na followers wana script writers, eh?
Sasa wakaenda vizuri wakamzika kwa kaburi. Wakafunika jiwe kubwa yenye mtu hawezi toa. Lakini sasa wale juu walikuwa wanataka tu ku make hii story ikuwe believable, watu waamini. So wakakuja wakasongesha hiyo mawe wakamtoa.
Usiku baadaye.
Hata wakimtoa walichoka kurudisha hiyo mawe, ikabidi wawache ikiwa wazi.
Hao ni wakina Wakina Peter.
Wakaenda wakamzika. Wakaenda wakamzika sasa. Kwenda sasa kumzika sasa wakakuja tena waka create story ati Yesu amepotea. Amepotea wapi? Kwani wewe ukidisappear tena kuna haja ya kusongesha mawe? Si una disappear tu unaenda, mawe ilikuwa inasongeshwa ya nini? Ama wewe unaelewa aje disappearance?
Na watu wa Freemason wote wanaelewa hivi vile unaielewa.
Wanaelewa kitu nakwambia.
Mnafunzwa wanga hivyo.
Sasa si tukienda kwa hizi ndivyo vitu tunajifunza. Hii ndio vitu tunajifunza. Sasa mi naongea ile kitu yenye naelewa kabisa.
Venye shetani aliongoza hii dunia after ametoka mbinguni. Sasa Mungu anafanya nini huko?
Mungu ako huko na maisha yake yenye hata mi sijui maisha yake yenye ako huko juu.
Huwa mnaambiwa anafanya nini kwa Freemason?
Lakini Huwa tunaambiwa hao nini bado wanakutananga na shetani kwa cabinet ya Mungu na unajua cabinet bado iko tu. Kuna mambo lazima wanafika
Uko in heaven. So, kuna kuwa na meeting na shetani na meeting na Mungu.
Na Mungu. Sasa lazima wakuwe na unajua sasa kuna vitu zingine lazima unataka ushauri. Na ushauri sana sana inataka experience kama ya shetani ndio akuje apeane information.
inataka experience
Unajua anajua information, unajua shetani mjanja, anajua mambo mingi sana. Shetani anajua mambo, na by the way shetani sio mbaya venye watu wanamjudgingi. Unaona siku tu nikisema tu watu wakipata chance wakuja wa experience tu uzuri wa shetani watajua how venye huyu msee ni mpoa.
Uko mfiti.
Mi na si eti nasema, unajua mi naongea kitu yenye najua na niko na experience, kwa sababu watu unajua wanajidanganya kwa kufata story za Yesu, ndio maana wanateseka kwa maisha, kwa sababu wanataka kuteseka vile Yesu wao aliteseka. Baadaye akafa hana chochote, akafa akiwa maskini.
So hii story ya kufuata Yesu so that I can live a good life later.
Hiyo haiko. Bro, wacha nikuambie, kama wewe unaamini ati kuna good life later, sahizi kuna mtu anateseka. Unataka kusema hataki kuishi maisha, mtu anayeteseka si anataka kuishi maisha mazuri? Na kama kuna maisha mazuri later, si ujue basi uende
And kukufa is the only way.
uishi hiyo maisha. Ndio the only way ya kukupeleka mbinguni, ama kuna njia ingine? Njia ingine si, Kristo wana believe kwenda mbinguni lazima akufe, na kukufa ndio the only way ya kupeleka huko, na Mkristo mwenyewe anaogopa kifo. Mi nataka tu kuambia, unaona hata zile 10 Commandments za Moses, uliona mahali wametaja shetani hapa?
Si walitaja vitu zake, don't kill, don't steal.
Sasa shetani haui, shetani anaua, shetani haibi. Kwanza in fact Biblia ndio inasema Yesu atakuja kama mwizi. Sasa alafu Yesu ukiangalia alizikwa katikati ya wezi. Sasa nani mwizi? Tuongee tu kweli, kama Biblia iwapotezi, Yesu alisulubiwa huku mwizi huku mwizi, ye katikati, si ni ukweli? Biblia yenyewe inasema atakuja kama mwizi. Wezi wameuawa wengi, hata yani sijui nitasema aje hiyo story. Sasa shetani haui, hajai ua. Juu mimi hajawahi ua mtu. Shetani hajai iba. Unaona? Wizi iko kwa Yesu, huko ndio kuna stori za wizi.
So kumaanisha Yesu anaweza kuwa ashakuja kama mwizi na tumemuua.
Mnaweza kuwa mlimuua kitambo basi kama juu sasa kama Biblia inasema atakuja kama mwizi na mnaua wezi, mnapiga marisasi wezi, mnapiga mobu wezi, mnaua.
Yeye shetani hakutangaza anarudi bwana.
Nani?
Shetani hakuna place anasema tunaenda mahali.
Shetani hajai kufa. Shetani unajua venye alikuja kwa dunia, ako kila mahali kwa hii dunia. Hajai kufa. Hakuna mahali amai enda ati atarudi, yeye ako throughout.
Kuna mahali atawapeleka baadaye.
Hakuna mahali anatupeleka sisi. Shetani unajua ni mtu anakuwa muwazi. Hakuna mahali atatupeleka. Yeye anatuambianga mi nawapea maisha mazuri yenye mnataka kuishi hapa duniani.
Lakini unaishi once.
Once wewe ukikufa hakuna maisha ingine utaenda kuishi. Maisha malizia hapa. So vitu zenye unataka kufanya, fanya hapa ukiwa hai.
Hivyo ndo anasema.
Ndio shetani anasema tembelea gari mzuri unataka, kaa kwa nyumba mzuri yenye unataka, fanya vitu zenye wewe unataka, eh? Ukikufa hizo vitu hautaziona tena, itakuwa imeenda, utaachia wengine wenye wanazaliwa na wenye pia wataamua kufata tena njia yake.
Sasa bro, kuna Wahindi, kuna Waislamu. Hebu weka kwa hii bracket na nyinyi.
Unaona, Muhindi, Muislamu, Mkristo, wa Japanese, wote dunia mzima inatawalwa na shetani.
Ukiona anything, ukiona mtu yeyote, wacha nikwambie, unaona hata watu wenye wako na magorofa, watu wako na magari, watu wako sijui na pesa, hakuna mtu mwenye ako na mali straight kama sio shetani. Hiyo ni mkono ya shetani.
Anybody mwenye ako na mali.
Anybody mwenye ako na mali ni mkono wa shetani. But unaweza kuwa kwa shetani na upretend uko kwa Ukristo. So unacheza na akili ya watu.
Hakuna mtu akona pesa yenye shetani hajamwekelea mkono yake.
Hakuna bro, Hakuna. Pesa ni ya shetani, hakuna. Nani? Niambie nani? Kuna mtu, niambie tu mtu mmoja mwenye unaona huyu ako na pesa na si ya shetani. Kama hata kampani ya kuunda pesa ni ya shetani.
Ya kuunda do sasa.
Ona ni ya si ni shetani. Si ni watu wa shetani. Okay, nikisema shetani simaanishi shetani mwenyewe, lakini watu wenye ndio wenye wanamiliki.
Wako kwa shetani So Mungu haoni anything.
Unaona? Mungu hana chochote, na ndio maana ukidepend kwa Mungu unaishi maisha ya kuteseka. Ndio maana hata pasta wako we mwenyewe, pasta wako wa kanisani, ye hata adepend kwa Mungu. Sasa nikuulize swali, uko na pasta, unapata kuna pasta yuko church na pasta ameweka mabodyguards wamemguard pale mbele, na wewe anakuambia amini Mungu atakulinda, anakupreachia ni ako na mabodyguard akitoka na mabodyguard wa nini sasa? Kama unaamini Mungu anakulinda, kama unaamini Mungu anakuokoa, kama unaamini Mungu ndio protection ya bodyguard wa nini? Kama mimi naaminia shetani 100%, wewe umeniona na bodyguard? Eh? Nahitaji bodyguard wa nini? Na najua mimi mwenyewe naweza jidefend myself. Ikinilemea sana shetani yako. But pastor, bodyguard wa nini? Na wewe unapreachia watu injili kuwa Yesu akulinda. Kama unaamini Mungu wako, unaamini Yesu unayepreachia watu, bodyguard wa nini na wewe ni pastor?
Unasema pastor,
Auoni mnabeba ufala?
Pastors wanatuambia tu tunaenda mbinguni, lakini hawa wanaogopa kukufa.
Si ndio? Yeye anaogopa kufa. Yeye hata hiyo mbinguni yeye anaogopa kuenda, na anakuambia atawapeleka mbinguni.
Lakini mmemchangia do.
Kila kitu. Pastor akitaka school fees mtamchangia, akitaka kujenga nyumba mtamchangia, akitaka gari mtamchangia. Na wewe tena pesa yenye umeenda kuhustle kufanya vibarua huko nje unamletea yeye. Unaona? Afadhali sisi kwa shetani, hata nikikuja nikiwaambia toweni application fee ya kujiunga na shetani, at least kuna ukweli, nitakupeleka kwa shetani na uta experience mazuri yenye iko kwa shetani. Lakini sasa unaona, mimi unaona nikikuja nasema watu walipe application fee, nasema napelekea shetani, hiyo pesa inafanyia charity. Unaona, kwa sababu sisi tuna believe in charity. Pesa yote inatolewanga kama registration, jasho ya watu Hey, inaenda kwa charity sasa, kupiga misaada.
Mnataka equal life, eh?
Pesa yote, by the way, hii sijai waambia, pesa yenye watu wanatoanga ya registration fee, application fee ya form, hiyo 36,666 ni figure imewekwa fixed. Hiyo pesa inaenda kwa charity. Unaona?
666 inamaanisha nini huko ndani?
6 a 666 Hiyo iko na meaning.
Inamaanisha nini?
Hiyo ni kama alama ya shetani ambayo inafaa ikuwe respected kabisa. Unaona?
So ukiingia huko ndani ndio unapewa hiyo namba. Like hiyo namba, mbona walichagua hiyo namba?
Hiyo namba iko na meaning yake yenye siwezi kurevealia, but iko na maana yake mzito sana hapo, ambayo ni siri ya chama. Hiyo iko kwa roho. Najua saa zingine hata ukiniona nikiwa hapa kuna vitu naweza ongea, kuna zile siwezi ongea, zinanibana kidogo kulingana na sheria za chama. Naweza ongea Niende huko tena upate pia mimi Ah, si, upate tena mimi nimeambiwa tena, "Bro, tumekususpend."
Umegeuziwa.
Sasa mi nachunga.
Ah. Kwa nini huwa mna believingi Solomon was a Freemason?
Solomon was a Freemason.
Kwa nini?
Hmm?
Kwa nini?
Kwani nguvu zenye alikuwa anatumia, utajiri yenye alikuwa anatumia, nini, fame yenye alikuwa anatumia, si ilikuwa ya Freemason?
Si Mungu alimpea?
Shetani ndiye alimpea, sio Mungu. Unajua, okay, unajua Mungu, unaweza sema Mungu, hata mimi naweza sema Mungu wangu, lakini kwa imani yangu sio Mungu same mwenye wewe una. So Solomon akisema Mungu, unajua mi pia naweza sema my God.
Na hivyo ndo matajiri wanasemanga ama watu wanasemanga.
Si ndio? My God. Unajua unaweza sema God, but kwa roho yako Unajua Mungu wako.
unajua Mungu nasema.
Kuna Mungu shetani na kuna Mungu huyo wa mbinguni, wa heaven. Sasa ina depend imani yako umewekeza kwa mgani. Kama mimi Mungu wangu ni shetani, ndio nilichagua, kwa sababu hiyo ndio maisha nilichagua, na ndio maana naishi venye naishi hivi. Niliai experience maisha ya huyo Mungu wa heaven, but nikaona ilikuwa mbaya kabisa. Lakini wakati nilifungua jicho la tatu la dunia, nikajua kumbe kwa Mungu wa heaven ukibelieve hakuna, utakuwa tu na imani lakini haikusaidii. Lazima upige shortcut ukuje kwa shetani, ama ukufe ukiwa hauna chochote ukibelieve kwa huyo Mungu wa heaven. Najua kuna Mungu wa heaven na Mungu wa dunia. Sasa sisi tuko kwa Mungu wa dunia, ndio maana sisi kila kitu tunamalizana nayo hapa duniani.
Mungu wenu anaishi kwa bahari. Kwa nini?
Kila mahali.
Na mbona watu huendaka kwa bahari?
Kuna ibada. Unajua
Kwa nini mfanye ibada kwa bahari?
Kwa nini Wakristo wanaenda kwa mlima?
Ah, so yenu ni ya bahari.
Kuna meaning, unajua kwa bahari kuna meaning fulani hapo kwa maji. Hiyo maji kama ya India, si ati bora bahari. Umeona watu umeniona nikienda Lake Victoria?
Oh,
Indian Ocean.
Indian Ocean.
Indian Ocean hiyo ndio sasa maji iko na historia yake.
In Freemason.
In Freemason, kwa sababu Indian Ocean, unajua Lake Victoria hizi zimekuja juzi, lakini unajua Indian Ocean ilikuwa wakati Mungu na shetani walianza kujenga kutengeneza binadamu. So Adam na Eve ni plan ya watu wawili, sio Mungu wa heaven peke yake. Kuna Mungu wa heaven na Mungu wa earth, walishirikiana wakaleta binadamu.
Bro, acha nikuulize kitu. Haitakuwa baadaye baadaye mwishowe ukuje uconfess Jesus is the way?
Bro, siwezi confess.
Sasa zile umeshasanya do.
Siwezi confess. Bro, sasa mi do ni mimi niko na do bana, mi nimepata pesa.
Juu watu wanaulizanga Chief Benard akuangi tu sharp boy ana ako na akili nyingi.
Shetani. Ah, mi si sharp boy. Mi si sharp boy. Unajua kwani sasa mi naweza kuja kupiga watu vipindi na nawaambia reality story za shetani? Siwezi piga watu vipindi. Mi ni mreality mtrue. Hakuna story hapa sharp boy.
Kuna ule kijana ulisema ulikuwa umemleta akakuibia do. Tena umemrudisha. Na venye alichukua hiyo do hajakuwa na amani hadi amerudi. Kwani ulipeleka kwa temple ukaonyeshana huko?
Sasa uliaiona hata sikushughulika hata kumtafuta. Kijana alikuja akachukua hapo ngiriso yangu, nikasema sawa, atakula zitaisha. Hata siku ni
Hiyo so ikamkimbiza vizuri.
Ikamkimbiza, life imepiga. Si amerudi, unaona eh? Sahii sasa tena ndio nataka
Kumuosha tena.
Kumuosha tena.
Lakini amelearn lesson.
Amelearn lesson. Unajua mimi mkono yangu, unajua mimi nikiamua kukulea, we kubali nikulee venye nitakulea. Either ni kwa chama ama sio kwa chama.
Si lazima kuwa kwa chama.
Si lazima, si watu wengi nimelea wenye hawako kwa chama eh. Si lazima ukuwe kwa chama.
Oh, mtu aingie kwa chama lazima itoke kwa roho yake.
Eh.
Mtu unajua mimi si nilikwambia sasa kama wewe siwezi kuambia ati bro tuende kwa chama. Wewe ndio unafaa kuja uniambie, "Hey bro, yenyewe nimeona hii chama yako iko sawa, inasaidia.
Inasaidia.
Mi pia ningetaka kuwa mmoja wenu." Alafu mi nikuambie kuingia iko hivi na hivi na hivi, kama utaweza. Hata mi niliambiwa hivyo. Mimi ni mwenye aliniingiza, nilimsumbua sana. Hata karibu anipige kofi mingi sana kwa sababu nilimuapproach direct. But baadaye akaona kweli huyu kijana anataka.
Anataka life.
Akaniambia sasa chama ni hivi, we mwenyewe sasa shughulika. Fee ilikuwa. Mi unajua si niliingia chama sikuwa na pesa. Hata wachi watu wanakujanga wananililia wananiambia ati chief, kama sina pesa nifanye. Kama una pesa endelea kuteseka. Hata mi sikuwa na pesa, lakini kwa vile nilikuwa nataka chama, nilienda nikauza shamba.
Ndio uingie.
Nikakuja nikaingia. Sasa nimenunua shamba ngapi? Niliuza shamba, nilienda nikakata shamba nyumbani, nikaleta kwa shetani. Kuonyesha interest yangu, ile seriousness yenye nataka hii chama. Na si unaona nilikuwa blessed. Sasa nimenunua mashamba mingi bana.
Sasa kwa hiyo bahari kuna wewe unaingianga hapo?
Huwa naingia kwa bahari. Naingianga kwa bahari.
Halafu unatokea alafu unatoka lini? Ukiingia leo unakaa how long ndani ya bahari?
Asi ni ibada tu, ikiisha basi. Unajua hata nini, unajua kuna kitu ingine mtu ananiambianga, mtu alikuja akaniuliza swali ingine funny sana. Ati wewe unaongelelea Mungu na ndiye anakupea pumzi. Wewe nani amekuambia Mungu ananipea pumzi? Mimi napumua pumzi hapa kwa dunia ambayo ni dunia ya shetani. Kama Mungu ananipea pumzi, basi anichukue leo nikufe nisipumue. Si mimi nawaambia nawadea mapasta wafunge, mapasta wafunge, waende waniombee kwa milima, waniambie chifu, sasa usimalize hii wiki tumekufungia. Si sasa kama nyinyi waende tuone kama wataniweza. Mi niko very powerful, na mimi hii maisha yenye naishi ni ya shetani, pumzi yenye napumua ni ya shetani, na mimi kufa sio hoja, kwa sababu naishi nikingoja kifo.
Hauogopi?
Siogopi kifo. Ndio, yani in fact naingoja. Hata sasa hii ikikuja, unajua utakimbia, mimi sitakimbia, kwa sababu itakuwa imenipata.
So utakuwa umeenjoy life.
Hata sasa hii nikikufa bro, nimeenjoy. Sasa hii nini sijaona, nini sijashika.
Uko na miaka ngapi sasa hivi uko ndani ya shetani?
Sasa niko nikiwa kwa chama niko na 13 years. Naelekea 14.
Na utamani hata kidogo kutoka huko?
Siwezi toka. Si umesema ati siku sijui nikipigwa atasema ati sijui. Mi hata siwezi nikatoka. Kwa sababu hiyo maisha yenye unasema ati nitakuja kusema Yesu, nilikuwa huko kwa Yesu. Nikaona Yesu huyu anisaidie, nikaingia kwa shetani. Sasa tena nitoke nirudi kwa Yesu mateso. Unaonanga hata president akikuwa president, kuna president anasema sasa nataka tu kuachilia kiti. Hawezi achilia bana. Wewe unaweza ingia mahali kuna matunda alafu useme unataka, hey bro, haiwezekani.
Haiwezekani.
Mimi siwezi nikitoka, unaona siku ukiona sasa mimi nimetoka kwa chama, hiyo siku umekuja kwetu kunizika. Na hii story yenye watu wanasemanga ati oh, sijui utachomwa, sijui utakuwa kuni za kusongeza, sijui wakichoma watu wa shetani. Mimi nataka kukuambia the only way yenye wewe unaweza chomwa ni wewe uandike will. Kama mimi sasa hapa kama Chief Benard naweza andika will, niseme nikikufa nichomwe. Unaona? Hiyo ni will. Hakunanga ati utaenda kuchomwa mbinguni venye watu hakuna kuchomwa yenye mtu ataenda kuchomwa. Kuchomwa ni will, mtu ndiye anaandikanga will yake. Mimi nikikufa niende nichomwe, nikikufa niende nizikwe. So mimi naweza amua nikikufa waende wanichome, ama nikikufa waende wanizike.
Hakuna hell.
Hakuna hell. Hakuna Hell. Hell hakuna. Hell, unaona hell ni mateso sasa hii watu wanapitia changamoto, maskini, maisha ya umaskini, maisha ya mahangaiko, hiyo ndio hell. Na uzuri mi nawaambianga reality. Unajua mimi siwapigangi vipindi ati nikuje niwadanganye. Mi nawa hit direct kwa point na according na my understanding venye mi naelewa hii maisha venye iko katika jicho la tatu la dunia.
Chief, thank you so much, man.
Eh? Sawa bro.